Katibu katika idara ya mipango maalum Ismail Maalim amewataka vijana kuzingatia maadili mema, uzalendo na maadili ya kiroho ili kujenga jamii imara kupitia mpango ama mipango ya kitaifa. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa msikiti katika makao makuu ya huduma ya vijana kwa taifa, Maalim aliwahimiza vijana Waislamu kumhudumia Mungu na jamii kwa bidii na moyo wa kujitolea. Amesema msikiti huo unafaa kuwaunganisha vijana bila kujali kabila au asili yao ili kuimarisha uelewano, maarifa na imani. Kwa upande wake, kamanda wa NYS James Tembur amesema msikiti huo utahudumia wananchi kila siku kupitia shughuli mbalimbali ikiwemo shule ya madrasa na jumba la mikutano.
It should produce young people who fear Allah, respect humanity, love their country, and serve society with honor and responsibility. My dear brothers and sisters, the success of a mosque is not measured by its beauty alone. Alhamdulillah, Dr. Bati, you have given this institution a very beautiful mosque. But I want to ask those who will pray in this mosque that it is not only defined by its beauty alone, but by the number of hearts connected to Allah within it. Let us fill this mosque with 5 daily prayers, our Quran and Islamic learning, unity and brotherhood, mentorship for our youth, and service to the community. Allah subhanahu wa ta'ala says, indeed, the believers are but brothers.
I pray that Sharifa Masjid becomes a symbol of peace and social cohesion for hundreds of years to come, guiding hearts towards unity, compassion, and faith.
This reminds us that acts such as these go beyond bricks and mortar. They become a lasting service to humanity and a source of continuous reward. Dr. Bat's gesture in honor of his late mother reflects that spirit of charity, remembrance, and faith. This new mosque can accommodate about 500 worshippers. Thank you very much, Dr. Bat. This includes also facilities for madrasa classes and as a conference hall.